Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine ya teknolojia. Leo tunakwenda kuangalia kiundani kabisa kuhusiana na roboti hawa ambao wamegundulika siku za hivi karibuni. Roboti hawa wanatumia artificial intelligence, lakini pia roboti hawa wana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na roboti wengine. Kiufupi ni kwamba roboti hawa ambao nataka kwenda kukuelezea ni kwamba ni roboti ambao wana teknolojia kubwa sana. Na moja kwa moja tuungane tuende kuangalia roboti hao, lakini kabla ya hapo nikumbushe tu kuhusiana na video iliyopita. Video iliyopita ilikuwa inahusu Brain Bridge ambayo ni mashine yenye uwezo wa kupandikiza kichwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Kama hukufanikiwa kutazama video hii, basi link ipo kwenye description, nenda ukaitazame video hii, is very amazing. Huko Ujerumani kuna kampuni moja ambayo inaitwa Navel Robot. Kampuni hii inasema kwamba ni roboti ambao wana social interaction kama kupiga story, kuweza kuinteract na watu kwenye familia. Kwa mfano unapokuwa kwenye familia pale, ana uwezo wa kuinteract na watoto na watu ambao wako kwenye familia. Na roboti huyu basi ana uwezo wa kusikiliza kile ambacho unakuwa unaongea na kuweza kujibu kulingana na namna ambavyo umeuliza. Ufupi ni kwamba roboti huyu pia kulingana na kampuni ya Navel Robot kwa hivi sasa wanafanya majaribio, lakini baada ya majaribio haya wanapanga kuendelea kuzalisha roboti hawa zaidi. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba roboti hawa wameanza kusambazwa katika nyumba za kulea wazee kwa ajili ya kufanya majaribio ambayo roboti hawa watakuwa wakifanya interaction kubwa zaidi na wazee, watakuwa wakipiga story na wazee na watakuwa wakiweza kuulizana maswali na kujibu. Kwa hiyo ni kulingana na maono ya kampuni hii ya Navel Robot, wameonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo wanataka kurudisha hali ya furaha kwa hawa wazee ambao wanalelewa katika nyumba za kulea wazee. Katika mji wa Nantes huko Ufaransa kuna tembo mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Grand Elephant. Ni tembo ambaye ametengenezwa kampuni moja kutoka huko Ufaransa ambayo inajulikana kwa jina la Le Mechanics. Tembo huyu ametengenezwa kwa dhumuni kubwa la utalii, na tembo huyu ana uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 50. Na kiufupi ni kwamba tembo huyu ana urefu wa mita 12. Na spidi ambayo anatembea tembo huyu katika mitaa ya huko katika mji wa Nantes, ana uwezo wa kutembea kilomita 3 kwa lisali moja. Anapokuwa anatembea basi ndani kunakuwa na abiria ambao wanakuwa wanatumia tembo huyu kusafiri kama moja ya kivutio cha utalii huko Ufaransa. Hii ni project kubwa ambayo ilipata inspiration kutoka kwa artist wakubwa kama Leonardo da Vinci. Tembo huyu amekuwa kivutio kikubwa cha utalii au sababu ya watalii wengi kwenda kujionea kuhusiana na tembo huyu katika mji huo wa Nantes. Wale ambao tunaijua kampuni ya Mitsubishi, tunaijua kampuni ya Mitsubishi ni kampuni maarufu ikijulikana kwa utengenezaji wake wa magari ya Mitsubishi. Licha ya kampuni kutengeneza magari, lakini kampuni pia imejikita zaidi katika teknolojia mbalimbali. Moja ya kitu ambacho imefanikiwa kutengeneza ni kwamba imefanikiwa kutengeneza mashine inayoitwa MVR. Mashine hii ina uwezo wa kufanya kazi kwenye kuta za majengo marefu. Mashine hii ambayo ina mkono ambao una joint nyingi zinazowezesha mashine hii kufanya kazi mbalimbali. Roboti huyo ana uwezo wa kufanya kazi za usafi kwenye madirisha, lakini pia ana uwezo wa kufanya painting au kupaka rangi kwenye kuta za majengo marefu. Au wewe ni injinia wa mambo ya kupaka rangi, basi au mambo yako yatakuwa yanaenda vizuri bila kutumia nguvu nyingi. Huko Japani katika chuo cha Nagoya Institute of Technology kuna wanafunzi na wamefanikiwa kutengeneza roboti ambaye ana uwezo wa kufanya movement kama za binadamu kabisa. Roboti huyu ana uwezo wa kukimbia, kuruka, kutembea kama binadamu kabisa. Angalia movement za anazofanya roboti huyu hazina tofauti na binadamu. Na haya ndio mafanikio makubwa ambayo kichuo cha Nagoya Institute of Technology wamefanikiwa kuyaleta. Itakuwa ni mafanikio ambayo pia yatasaidia baadhi ya producer au viwanda vingine ambavyo vinahusika kutengeneza roboti, basi waweze kupata mafunzo au itawasaidia wao pia kuweza kubadilika na kufuatilia zaidi ni nini ambacho kilifanyika ili hawa jamaa wakaweza kufanikiwa kutengeneza roboti ambaye anafanya movement sawa na movement za miguu ya binadamu. Promobot ni roboti ambaye anatumika zaidi kwenye masuala ya presentation za biashara na issue nyingine ambazo zinahusiana na presentation, either kwenye kampuni fulani au kwenye duka fulani. Roboti huyu ana uwezo wa kufanya presentation ya product zako na au biashara yako, na akaweza kuwaelezea watu mpaka location ambayo upo. Kwa hiyo Promobot ni roboti ambaye anafanya sana promotion za vitu vya watu na biashara za watu. Unapomtumia basi na uhakika kwamba biashara yako au vitu vyako vitajulikana kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo hii ndo kazi kubwa ambayo Promobot anakuwa anaifanya. Asante sana kutazama video hii. Ningependa pia kujua maoni yako kuhusiana na roboti yupi ambaye unahisi ni bora zaidi kwa upande wako, alafu then usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali zinazohusiana na teknolojia. Uwe na wakati mwema, kwaheri kwa sasa.